Nataka nikuletee mjadala muhimu ambao ulijitokeza katika Biblia na ambao mjadala huo una mambo mengi ya kujifunza. Katika kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza mstari, nataka kutumia miwili ama nitumie tu mistari miwili kutoka mstari wa 7, mstari wa 8 na mstari wa 9. Mimi nitakuwa ninasoma na wewe unanifuata na wewe unasoma. Yaani mimi nikimaliza mahali na wewe unasoma. Mimi nikisoma na wewe unasoma. Si tumeelewana hicho Kiswahili? Haya, naanza. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Asante sana. Hayo ndiyo maandiko ya darasa letu la leo. Somo langu, hatumchi Bwana bure. Hatumchi Bwana bure. Kwa Kiswahili kizuri ni kwamba kumcha Bwana sio kitu cha bure. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe haumchi Bwana bure. Tena mwambie kwa nguvu zaidi. Sema sisi hatumchi Bwana bure. Yeah. Na katika darasa langu nataka tuyajadili maswali matatu. Kuna maswali matatu. Mawili aliuliza Mungu, moja aliuliza Shetani. Na nataka nikwambie pia sentensi muhimu kabla hatujaanza maswali haya. Mungu na Shetani ni maadui, lakini sio wale maadui ambao hawawezi kuongea.
Kwa maana kwamba pamoja na kwamba Mungu na shetani ni maadui, lakini ni maadui wanaoongea. Unajua kuna ule uadui ambao hamuongei, alafu kuna huu uadui wa standard ya kimungu wanaongea. Mungu na shetani hawashindani kuona nani ana nguvu kuliko mwingine. Sio mashindano yao hayo, kwa sababu inajulikana wazi Mungu ana nguvu kuliko shetani. Kwa hiyo juu ya hilo hakuna mjadala. Lakini ushindani ulioko kati ya Mungu na shetani ni huu: nani watamtii watu wengi zaidi? Umesikia hiyo sentence? Nani watamtii watu wengi zaidi? Ndio ushindani uliopo. Nani watampenda watu wengi zaidi? Sio nani ana nguvu kuliko nani. Hayo inajulikana. Yeye aliyefinyangwa hawezi kushindana na yeye aliyemfinyanga. Si tunajua hivyo? Aha. Sasa wamekutana hawa watu na wanazungumza, na yako maswali matatu, mawili ni ya Mungu, moja ni la shetani. Na mimi nataka tuyaangalie maswali hayo katika darasa letu leo. Swali la kwanza, Mungu alimuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Mstari wa 7, labda tuangalie, tufungue hapo Ayubu 1:7, tuone nani anaanzisha mjadala. Kwa vipengele vya darasa letu ni vitatu. Cha kwanza, wewe shetani, umetoka wapi wewe shetani? Umetoka wapi wewe? Mmeona katika andiko hiyo? Hebu tuisome. 1 2 3 twende. Akamuulizaje? Hey, umetoka wapi wewe? Kipengele cha kwanza hicho. Kipengele cha pili, swali. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Swali la tatu. Sasa swali ni la shetani. Je, huyo mtumishi ama huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Yuamcha Bwana bure? Alafu inaonekana shetani kwenye huu mjadala alikuwa anamfahamu sana Ayubu. Ndio maana Mungu alipomzungumzia Ayubu Shetani hakuuliza unamzungumzia Ayubu gani? Si unaelewa? Yaani alishajua Mungu anayemzungumzia Ayubu ni yule ambaye pia mimi namfahamu ndani nje. Na ndio maana mjadala ukaendelea, wote wanamuongelea Ayubu huyo huyo. Ayubu ambaye Mungu anamfahamu na Ayubu ambaye shetani anamfahamu. Kwa sababu angekuwa amfahamu, kama leo hapa tunasema, je, wamuona mtumishi wangu Joy au Joyce? Unabidi uulize Joyce yupi? Si ndio? Lakini shetani haulizi hilo swali, sio swali lake. Kwamba huyo Ayubu unayemzungumzia huyo namfahamu. Na namfahamu ndani na nje. Jamani, haleluya. Kwa hiyo darasa letu leo maswali mangapi? La kwanza kwa nguvu. Swali la pili. Umemwangalia? Umemuona? Na majibu ya shetani kwenye swali hilo yanaonyesha ameshamuona. Swali la tatu. Huyo Ayubu, huyo mtumishi wako, yuamcha Bwana bure? Watu wengi wanafikiria sisi tunapokuja kanisani tunafanya kazi ya bure. Tunapoamua kumcha Mungu, wengi wanafikiria tunafanya kazi ya bure. Shetani anafunua siri, kumcha Mungu haijawahi kuwa kitu cha bure. Na unajua mjadala wa Mungu na shetani ulikuwa kwenye uchaji wa Mungu. Sijui kama mmegundua hiyo. Mjadala ulikuwa kwenye uchaji wa Mungu, kwenye kumcha Mungu. Mungu anaongelea jinsi Ayubu anavyomcha yeye. Shetani naye anaongelea mafanikio yanayojitokeza kwa mtu anayemcha Mungu. Ndio maana anasema hakuchi wewe bure. Mungu anasema Ayubu ni mchaji wa Mungu. Shetani anasema nailijua hilo, lakini najua zaidi ya hilo kwamba kukucha kwake wewe sio kitu cha bure. Mwambie jirani yako, kumcha kwako Mungu si kitu cha bure. Au mwambie kumcha Mungu haijawahi kuwa kitu cha bure. Ndio. Labda nifafanue kumcha Mungu ni nini. Alafu nije swali. Kumcha Mungu, kumcha Bwana ni nini? Kumcha Mungu ni neno la jumla. Kumcha Mungu ni neno la jumla linalomaanisha kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu. Tarudia maneno hayo. Kumcha Bwana ni neno la jumla linalomaanisha kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu. Kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu, ikiwemo Kumpenda. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa nguvu zako na akili zako, ikiwemo kumpenda Mungu, ikiwemo kumtii Mungu, ikiwemo kumhofu Mungu, ikiwemo kuchukia uovu, ikiwemo kumtumikia yeye, ikiwemo kuyafanya mapenzi yake, ikiwemo kumwabudu yeye, ikiwemo kumfanyia ibada. Nimemwacha mtu mahali, niko radhi kurejea maneno hayo, ama tuko sawa? Tuko sawa wapendwa, ama nirejee? Haya, watu wanasema rejea maneno hayo. Narudia sentence very important. Kumcha Mungu ni neno la jumla linalomaanisha kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu. Ndiyo kumcha Bwana, ndiyo kumcha Mungu. Maanake unajishughulisha na mambo yote yanayompendeza nani jamani? Mungu. Sasa hayo mambo yote yanayompendeza Mungu, ikiwamo kumpenda Mungu, ikiwamo kumtii Mungu, ikiwamo kumhofu Mungu, ikiwamo kuuchukia uovu, ikiwamo kumtumikia yeye, ikiwamo kuyafanya mapenzi yake, ikiwamo kumwabudu yeye. Katika Yohana 4, Yesu Kristo anazungumza na Msamaria. Saa inakuja na sasa ipo, wamwabuduo halisi watamwabudu Mungu katika nini? Kwa hiyo tunaweza kuona hitaji la kumwabudu Mungu limejumuisha kwenye uchaji wa Mungu, lakini pia kumfanyia ibada. Tuko pamoja mpaka pale? Amen. Hii ndiyo maana ya kumcha Mungu. Hii ndiyo maana ya kumcha Mungu. Ni tendo la jumla linalomaanisha kufanya mambo yote anayoyataka Mungu wewe uyafanye. Kufanya mambo yote anayoyataka Mungu wewe uyafanye. Ni jukumu la kila mwanadamu chini ya jua. Kumcha Mungu ni jukumu la kila mwanadamu chini ya jua.
Na Biblia imetoa faida za uchaji wa Mungu. Kwa hiyo kukuonyesha ukiwa mchaji wa Mungu hautamcha Mungu bure. Kuna faida zinazoambatana na uchaji wa Mungu. Jamani, haleluya. Kwa nitaka upate picha juu ya mjadala uliokuwapo kati ya Mungu na Shetani. Na ndio maana Biblia vile vile ni kitabu cha taaluma, inahitaji uangalifu kuzungumzia Biblia. Kwa sababu unaweza ukazungumzia ukasema ni neno la Mungu, kumbe ni neno la Shetani. Si unaona pale Mungu akasema, ni neno la nani hilo? Alafu unaona pia Shetani imeandikwa waziwazi. Hebu soma. Hebu soma tena mstari wa 7 usikie raha. Tuanzie mstari wa 7, twende. Ayubu 1 mstari wa 7 ndipo. Ehe. Nani huyo anaongea? Alafu ikawaje? Ah! Hebu rudia tena, eh? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka huko na huko humo. Pointi ya msingi, ndipo Shetani akamjibu Bwana akasema. Ndio maana lazima wewe unajua neno la Mungu ni lipi. Mnasoma katika Matendo ya Mitume, pepo akasema Petro, Yesu tunamjua, si ndio? Na Paulo tunamfahamu. Nani hao wanaosema maneno haya? Pepo, yameandikwa. Alafu wanawauliza nyinyi ni kina nani? Kwa hiyo unahitaji taaluma ya kufahamu neno la Mungu ni lipi. Kwa sababu kuna neno la Mungu, kuna maneno ya nani tumemgundua yupo hapo? Shetani. Na nani mwingine tumemgundua yumo humo? Pepo. Lakini pia kuna maneno ya watumishi wa Mungu. Mtume Paulo anasema hapa sio Bwana ila mie nawaagiza. Haya sasa nakufungua kitu fulani, eh? Ehe. Ndio maana inataka uende shuleni, usipige tu kelele Roho Mtakatifu anatosha wewe. Jamani, amina. Nataka sasa ukishajua uchaji wa Mungu, nataka twende katika swali, na mimi nataka kulichukua hili swali kwa namna mbili. Swali linaulizwaje na Mungu? Swali hilo, angalia swali hilo. Umetoka wapi wewe nani? Shetani, umetoka wapi wewe? Hilo swali lina majawabu mawili. Jawabu la kwanza ni lile alilolitoa Shetani, kwamba mimi nimetoka kuzunguka zunguka. Yaani nikumuuliza umetokea wapi? Hiyo ndiyo maana ya swali hilo. Umetokea wapi? Ah, mimi swali gani? Mimi nimetoka kuzunguka zunguka huku na huku humo. Sasa shetani anaongea nini? Katoka kuzurula. Shetani angekuwepo wakati wa Nyerere wangemchukua kwa ajili ya kodi ya kichwa. Maana ana mzurulaji. Unajua wakati wa Nyerere ilikuwa kidogo huwezi kuzurula zurula, watu wanachukua kodi. Umeelewa bwana? Kwa shetani ni mzurulaji. Anaonekana hana makazi maalum. Umetoka wapi? Eti nimetoka huko na huko humo. Ah. Una makao maalum manake. Lakini swali hilo tunaweza kutafuta maana ya pili. Umetoka wapi wewe shetani?
Umeelewa maana ya pili ya swali hilo? Umetokana na nini? Umenipata? Kwa nataka niiweke na hiyo maana ya pili. Umetokana na nini? Umetoka wapi wewe? Asili ya ushetani wako ni ipi? Ni wapi? Jamani, haleluya. Si swali hilo hilo moja linaweza kufanya hivyo. Yeah. Umetoka wapi? Nimetoka Mkolemba. Lakini umetoka wapi? Nimetoka Kigoma. Majibu tofauti. Mimi ni Muha. Natoka Kigoma Uvinza. Unajibu swali hilo hilo moja. Jamani, haleluya. Haya. Kwa hiyo swali la pili nataka kukuwekea vizuri, ambayo nafikiri ni muhimu, nalo ni hili: shetani ametokana na nini? Shetani ametoka wapi? Lile la kwanza liloulizwa na Mungu amelijibu very clear, nimetoka bwana kuzurura. Lakini kuna lile la pili ambalo nataka mimi ni liweke wazi mbele yako. Shetani alitoka wapi? Jambo la msingi nataka ulifahamu kwanza, nalo ni hili: shetani yuko hai na ni halisi. Shetani yuko hai na ni halisi. Piga kelele sana maneno hayo. Shetani yuko hai na ni halisi. Yeah. Hiyo nataka upate uhakika. Biblia inamuita shetani mungu wa ulimwengu huu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9, Biblia inasema audanganyaye ulimwengu wote. Kwa hiyo Mungu wa ulimwengu huu, Wakorinto wa pili 4:4. Ufunuo 12 mstari wa 9, audanganyaye ulimwengu wote. Sasa kwa hakika hii hujumuisha ukweli juu ya utambulisho wake. Inajumlisha ukweli juu ya utambulisho wake. Lakini je, wakati wote amekuwa shetani? Eh? Shetani amekuwa shetani wakati wote tangu kuumbwa kwake? Jibu ni la. Je, shetani wakati wote amekuwa yule muovu? Jibu ni la. Je, shetani wakati wote tangu kuumbwa kwake amekuwa yule muuaji? Jibu ni la. Au yule muongo? La. Au yule mkuu wa giza? Jibu ni la. Au yule mharabu? Jibu ni la. Shetani aliumbwa hivyo akiwa shetani?
Majibu ni nini? Hapana, hakuumbwa hivyo. Kwa hiyo shetani kabla ya kuwa shetani aliwahi kuwa malaika, si ndio? Malaika mzuri tu na msimamizi wa sifa ama idara ya sifa. Tunaweza kusema idara ya sifa na muziki kule mbinguni. Kabla hajawa shetani alikuwa malaika. Ezekiel 28 mstari wa 13 hadi 19 utakuelezea shetani alivyokuwa na tatizo lilivyotokea na hatua aliyochukuliwa. Umenipata mpaka hapo eh? Kwa hiyo mimi nataka tu kukuletea idea kwamba shetani hakuwa shetani tangu alipoumbwa. Aliumbwa malaika mzuri wa kipekee akiwa msimamizi wa sifa na muziki mbinguni, mpaka uovu ulipoonekana ndani yake, kiburi kilipoonekana ndani yake. Unajua mara nyingi dhambi ya watendakazi wazuri wa Mungu huwa kiburi, na kiburi kilianza kwa shetani hivyo hivyo. Shetani alipokuwa anaongoza ibada ya sifa namna hii, amewekwa kwa namna ya kipekee. Shetani akaingiwa na kiburi, akataka kuwa kama Mungu. Akataka kuwa kama Mungu. Fumbo hilo. Alitaka kuwa kama Mungu namna gani? Shetani anakueleza katika Luka sura ile ya 4 alipokutana na Yesu Kristo, kitu gani kilimfanya awe kama Mungu? Luka sura ya 4, Shetani alipokuwa anazungumza na Mungu, anazungumza na Yesu Kristo, jambo la mwisho ndilo lililomfanya aondolewe mbinguni. Alikuwa anataka asujudiwe. Na Yesu Kristo akamwambiaje? Alimwambiaje? Atusome nafikiri upate hiyo concept. Upate hiyo concept kwamba shetani alitaka kuwa kama Mungu namna gani. Soma Luka sura 4. Tuanzie mstari wa kwanza kwa faida ya watu ambao hawajapata nafasi ya kusoma Biblia katika wiki nzima mpaka tufikie mahali pale. Twende. Luka sura 4 mstari wa kwanza. Ikawaje? Hali amejaa Roho Mtakatifu, ndiyo, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, na alikuwa hali kitu, sio hanywi kitu. Mnasoma vibaya, lakini najitahidi tu kuwavumilia. Tuanze vizuri, tusome kama watumishi wa Mungu tuendao mbinguni. Jamani, amina. Haya, twende. Ndiyo. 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 Nani akamwambia? Kwenye Biblia shetani kaongea sana. Ndiyo. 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 Mtu ataishi kwa mkate. Swali lilikuwa ikiwa. Na kuna watu wao wanahangaika sana. Anakuja anasema, mtu mmoja alikuwa ananiambia mimi, nithibitishie Kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia hiyo sio kazi yangu na sifanyi ujinga huo. Nithibitishie. Huwa ni tabia ya shetani. Umeona swali la shetani kwa Yesu, eh? Nithibitishie kama we ni mwana wa nani? Sina haja ya kuthibitisha kitu ambacho najua mimi ndiye. Jamani, haleluya. Na anamwambia nithibitishie kwa kufanya hivi. Badili jiwe hilo kuwa nini? Hatuna haja ya kupoteza muda wetu kuthibitisha Ukristo wetu kwa watu. Ukristo wetu tunauthibitisha kwa Mungu wetu. Jamani, haleluya. Ikawaje? Tuendelee. Naam, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ndiyo. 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 Kwa kuwa iko wapi? Na hapo ndiyo sababu iliyomfanya Yesu Kristo aje. Yesu Kristo alikuwa amekuja kama mkombozi wa ulimwengu. Na shetani anamwambia huu ulimwengu uko mikononi mwangu. Yesu alikuwa anajua jambo hilo. Shetani aliupataje ule ulimwengu kwa mikononi mwake? Alipomdanganya Adamu. Adamu akadanganyika. Shetani akachukua ulimwengu. Kwa sababu huwa unakumbuka Adamu ndio aliyekuwa mtawala wa ulimwengu huu. Aliumbwa na akaambiwa nenda ukatawale. Mtawala alikuwa nani wa ulimwengu? Adamu. Lakini alipodanganyika akashifti utawala ukaenda mikononi mwa nani? Mwa shetani. Mungu wakati wote ana plan B. Alikuwa anajua ikifeli ya Adamu wa kwanza nita provide ya Adamu wa pili, second Adamu. Yesu Kristo ni Adamu wa pili. Alafu kuna Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza baba yake alikuwa nani? Mungu. Mama yake? Adamu wa pili baba yake alikuwa nani? Mungu. Mama yake? Shetani anamwambiaje sasa Yesu? Tumalizie. Anamwambiaje? Ukinisujudia, eh? Au anamwambiaje? Basi wewe ukinisujudia, yote yatakuwa yako. Kwa hiyo nakumbuka tatizo la shetani mojawapo kule mbinguni, alipotaka kuwa kama Mungu, alitaka kufanya nini? Yesu alimjibu vipi? Angalia jibu la Yesu ndio kuonyesha hilo ndio tatizo lilitokea kule mbinguni. Ni nini? Yesu akamwambiaje? Imefanyaje? Kwa nguvu zaidi. Imeandikwaje? Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mwambie jirani yako maneno hayo. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Nimeona unamwogopa jirani huyo, ndio maana hutoi sauti. Nimeona bado unamwogopa jirani yako, naona kakutisha. Mwambie ninalo neno kwako jirani. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Shetani alilitaka jambo hilo mbinguni, ndio akataka kuwa kama Mungu. Kuwa kama Mungu ni namna gani? Ni kutaka watu wafanye nini? Alafu wakuongeze na kitu cha pili, wakuabudu. Mtu hata akiwa na pesa hapaswi kuabudiwa, aabudiwi wala asujudiwi. Hata mtu akiwa na mamlaka asujudiwi wala aabudiwi. Kwa nini? Kwa sababu mtu sio Mungu. Anaweza kuwa na cheo leo, kesho akawa hana cheo. Umeelewa bwana? Anaweza kuwa na pesa leo, kesho akawa hana pesa. Tumewaona watu wamekuwa na utajiri mwingi, lakini leo wanatembea kwa miguu, wameshafilisika. Kwa hiyo hatuna muda wa kumsujudia mwanadamu, hatuna muda wa kumwabudu mwanadamu. Wewe na kuamuru msujudie Mungu peke yake na umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo tumepata picha nini kilitokea katika Ezekiel 28 kule mbinguni mpaka shetani akafukuzwa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tumeongea mambo mawili kwenye swali. Umetoka wapi shetani? Umetoka wapi wewe? Jambo hilo tumeliongea sasa. Swali la pili. Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Mungu alipokuwa anaongea hilo jambo, alitoa ufafanuzi wa mtumishi wake Ayubu yuko namna gani. Jibu la shetani na ufafanuzi wa Mungu juu ya mtumishi wake au kutofautiana. Pointi ya msingi ni kwamba ukiwa Mkristo, Mungu anakuangalia na shetani anakuangalia. Na Mungu anapokuangalia kama mtumishi wake, anatarajia utakuwa umeambatanisha vitu anavyopaswa kuviona kwa mtumishi wake. Unajua kila mtu aliyeokolewa ni mtumishi wa Mungu. Kuna vitu Mungu anavitarajia kuviona kwako anapokuangalia. Angalia, Mungu anamwambia shetani vitu anavyoviona kwa mtumishi wake. Twende mstari unaofuata. Utakuwa wa 8 ule. Ni wa 8? Wa 8, Ayubu 1:8. Nataka tuangalie vitu hapo. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Na ndiyo. Ehe. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye. Wapi hapo? Duniani. Ana sifa gani hizo? Mungu akikutaja kama mtumishi wake, Anakutarajia lazima uwe mtu mkamilifu. Alafu Mungu anasema sifa ya pili, mwelekevu. Mtu mkamilifu, mtu mwelekevu. Sifa ya tatu, na mwenye kumcha Mungu. Tumefafanua uchaji wa Mungu ni nini na nini, na kuepukana na uovu. Mwambie jirani yako, epukana na uovu. Naona unaogopa sana kumwambia maneno hayo jirani yako. Mwambie, wewe umesema wewe ni mcha Mungu. Muulize kweli? Muulize unaepukana na uovu? Kwa hiyo Mungu anamtarajia mtumishi wake ataepukana na nini jamani? Na uovu. Atakuwa mtu mwaminifu, atakuwa mtu mwelekevu. Leo tunao watu kanisani, ni sehemu ya kanisa, lakini hawaepukani na uovu. Wako kanisani lakini hawaepukani na uovu. Wapo hawapo? Wapo. Na wao wanasema na sisi ni Wakristo, na sisi tumeokolewa, na sisi ni watumishi wa Mungu, lakini hawaepukani na uovu. Mtumishi wa Mungu, moja ya jambo muhimu la kulifanyia kazi, lazima kuepukana na uovu. Uovu wa aina yoyote, watu wa kucount you out. Kinyume cha pale, hujawa mtumishi wa Mungu. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na unawatapeli watu. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na unafanya zinaa. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na unaiba. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na unadhulumu. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na unasingizia. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na unasengenya. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na unasema uongo. Haiwezekani. Mtumishi wa Mungu lazima aepukane na uovu. Kanisa zima piga kelele maneno hayo. Mtumishi wa Mungu lazima aepukane na uovu. Hiyo sauti ndogo hiyo ni jambo la kwanza. Mbili, ongea kwa nguvu. Ongeza sauti mara ya tatu. Piga kelele, sema nasema aepukane na uovu. Sema tena, lazima aepukane na uovu. Sema mtu yeyote anayesema ameokolewa lazima aepukane na uovu. Dhambi isitajwe maishani mwake. Sema sikia ee dunia. Sema sikia ee Tanzania. Sema sikia enyi watumishi wa Bwana wa kizazi hiki. Bwana anasema mtumishi wa Mungu, mtu aliyeokolewa lazima awe mwaminifu, lazima awe mkamilifu, lazima awe mwelekevu na aepukane na uovu. Maneno hayo Mungu anamwambia shetani. Ulisikia shetani kakataa? No. Shetani kwa sababu hakukataa, alikuwa anamwambia Mungu, naijua hiyo. Namjua huyo Ayubu unayemzungumzia.
Hakuleta upinzani wowote. Ndipo shetani kukuonyesha namjua Ayubu, akatoa siri. Nafikiri hajawahi kuisema popote, kwa sababu anazungumza na Mungu na anajua hawezi kumdanganya Mungu. Shetani akaamua kutoa siri ya wachache wa Mungu. Shetani akasema, hiyo unayosema sina ubishi. Unajua, ukiwa Mkristo aliye kusema Yesu Kristo, namuona shetani anakuja kama umeme ama anaanguka kama umeme kutoka mbinguni, lakini hana kitu kwangu. Wakristo wengi leo wanapata changamoto na pepo na shetani wakati mwingi, kwa sababu kwenye maisha yao saa nyingine wana vitu vya shetani. Yesu Kristo alisema, namuona anashuka kama umeme, lakini hana kitu kwangu. Lazima kama unataka mamlaka dhidi ya shetani, mamlaka dhidi ya pepo, mamlaka dhidi ya wachawi, lazima usiwe na kitu cha shetani kwenye maisha yako. Hii ndio ilimpa Yesu jeuri. Siku moja Yesu Kristo akasema, kabla Ibrahimu hajakuwapo mimi nilikuwapo, mimi niko. Maana watu wajifanya wanasifia kisima cha Ibrahimu, wanasema hiki kisima Ibrahimu baba yetu wanatoa hiki kisima hiki Yakobo na wanaye na mifugo yake walikunywa maji ya kisima hiki. Yesu Kristo akasema kabla Yakobo hajakuwepo mimi nipo hapa. Wakasema Ibrahimu mwenyewe akasema kabla Ibrahimu mimi nipo mjini hapa. Watu wakaokota mawe. Akasema naona kijana unakufuru. Akawauliza swali la utata, kwa dhambi ipi mnataka mimi kunipiga kwa mawe? Walisemaje? Kuhusiana na swala la dhambi. Wamenuna ndiyo, wameshika mawe, ila wanasema kusema we mwenye dhambi, hilo jambo sio sahihi. Huna dhambi yoyote. Jamani, kwenye Ukristo inatakiwa tuwe namna hiyo, tusiwe na dhambi yoyote. Tukiwa hatuna dhambi yoyote, shetani tutamdhibiti mchana na usiku. Shetani tutampa amri na atafuata mchana na usiku. Lakini kama tuna makando makando, kama tuna mavitu mavitu, na napenda niwaambieni, nataka niwaambieni kwamba ndugu zangu, tumeokoka ili twende mbinguni. Tumeokoka ili twende wapi? Twende mbinguni. Maandiko yanasema katika Waebrania 12:14. Semaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipofanya nini? Kwa hiyo unatakiwa usijisahau. Twende wapi? Twende mbinguni. Mimi nachunga hili kanisa. Mimi nia yangu, mimi kazi yangu ya kwanza kuhakikisha unatoboa mbinguni. Yaani mimi kazi yangu, jambo langu la kwanza, uchungaji wangu wa kwanza, kuhakikisha na kuchunga wewe unatoboa mbinguni. Unaingia wapi? Mbinguni. Ukipata uhakika, mimi najua magari sio tatizo, nyumba sio tatizo, afya sio tatizo, lakini nataka uhakika, uwe na uhakika kwamba wewe likitokea la kutokea, nataka nikuhakikishie uwe na uhakika kwa mafundisho, kwa malezi na maelekezo, utaingia wapi? Muulize jirani yako, tukifa leo wapi kwako? Unajua utakakokwenda? Na unajua utakakokwenda yanatokana na maisha yako. Vile unavyoishi, vile unavyofanya, vile unavyofikiria, vile Unavyotenda, hiyo ndio inaamua ukifa leo utaenda wapi. Naongea na nyinyi ndugu zangu, kuna maisha baada ya haya. Nataka niwaambieni kuna maisha baada ya haya. Nataka niwaambieni kuna mji mzuri sana kuliko huu unaoona wewe. Nataka twende mimi na nyinyi kwenye mji ule, lakini haitakuwa rahisi kama hatutakuwa tayari kuepukana na uovu. Haitakuwa rahisi kama hatutapandisha viwango vya maisha yetu ya Ukristo vikamfanania Yesu Kristo. Haitakuwa rahisi kama hatutaamua watu wanune, watu watuseme vibaya, lakini uovu hatutafanya. Haitakuwa rahisi, kuna gharama utalipa. Na gharama yenyewe, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Unajua ni rahisi sana kujua unaenda mbinguni au uendi. Very simple. Simple kabisa. Hapa hapa. Wala uhitaji mashahidi. Wewe sema tu mtakatifu, taja jina lako, alafu tulia. Nafsi yako, dhamiri yako itakwambia hamna mtakatifu humu. Tujaribu. Nataka nikupe uhakika. Kuna namna tu nzuri ya kufanya check up kama mbinguni natoboa au sitoboi. Hebu sema mtakatifu, alafu taja jina lako kwa nguvu. Tena. Tena. Alafu funga macho yako, alafu sikiliza wanakwambiaje. Shahidi unaye hapo hapo. Yale unayoambiwa na dhamiri yako ni maneno ya kweli. Kuna watu wanafanya dhambi wanasema mchungaji anioni. Mimi sio kazi yangu kuangalia wanaofanya dhambi. Wala. Mimi kazi yangu ni kukufundisha uepukane na uovu. Ndio kazi yangu. Lakini kama wewe unajitahidi kufanya dhambi kwa kuficha na kufanya mambo yako ya giza namna hiyo, mimi hata sina tabu nayo. Hayo mimi nitayajua siku ya hukumu, kwa sababu utawekwa wazi mbele ya dunia nzima. Maisha yako yatawekwa wazi, siri zitafunuliwa, yale yaliyosemwa sirini yatawekwa hadharani, yatawekwa nuruni. Na mimi siku hiyo nitaona, nitakuwepo. Kama vile maisha yangu yote yatawekwa wazi na maisha yako yote yatawekwa wazi. Watu watayaona maisha yako, watu watayaona yale unayofanya sirini, watu watayaona yale unayatenda gizani. Tutayaona. Siku inakuja. Ndio maana sihangaiki mimi kutuma watu wamchunge mshirika anafanya nini wapi. Sio kazi yetu na wala sitakutuma, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu atafanya nini? Kwa hiyo hatuhitaji kukimbizana. Vipi? Nafsi yako imekwambiaje? Dhamiri yako imekwambiaje? Ni mtakatifu kweli? Wengine dhamiri zenu hapa zimecheka. Imecheka. Mtakatifu. Mtakatifu Regina. Mtakatifu. Mtakatifu Yohana. Dhamiri imecheka. Na wewe unagundua dhamiri ikicheka mbinguni utoboi. Hadi nawe unajishangaa, mimi mtakatifu? Hicho ndio kigezo.
Tuko pamoja? Umemuona, angalia maneno haya. Umemuona mtumishi wangu? Majibu ni kwamba Mungu amemuona na shetani amemuona. Wote wanakuona. Ndipo tunaenda kipengele cha tatu. Nikwambia shetani katika mazungumzo yake na Mungu anaonekana kumjua vema Ayubu, kwa sababu akuuliza ni Ayubu yupi unamwongelea, anamjua. Na tena inaonekana wazi alikuwa anafahamu ama anamfahamu Ayubu vizuri. Shetani alionekana anamfahamu Ayubu vizuri. Shetani anatufahamu vizuri kama vile Mungu anavyotufahamu vizuri. Kwa sababu kwenye huu mjadala unaona Mungu na shetani wanamzungumzia mtu wanayemfahamu vizuri, na wote wanavyovifahamu kwa mtu huyo vyote viko sawa. Shetani alikuwa anafahamu Ayubu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mwaminifu. Shetani alikuwa anafahamu hilo jambo, wala haikuwa na shoku yoyote. Sasa unaelewa katika kipengele chetu cha tatu, shetani anatoa siri, na anazitoa hizi siri mbele za Mungu kutokana na juhudi zake alizozifanya kumwelekea Ayubu. Shetani kwanza akaonyesha siri anayoijua kuhusu watumishi wa Mungu wanaomcha Mungu. Shetani aligundua kuna siri kuhusu watumishi wa Mungu wanaomcha Mungu. Iko siri shetani anaijua. Siri ya kwanza ambayo shetani anaitoa wazi kwa watu wanaomcha Mungu, anasema nimegundua siri ya watumishi wa Mungu wanaomcha Mungu, haiwezekani kuwashambulia. Haiwezekani kuwashambulia. Ndio maana shetani anamwambia Mungu, mimi wewe unafikiri Ayubu anakucha wewe bure? Nimeshafanya majaribio yangu, nimegundua watu wanaomcha Mungu, watu ambao ni watumishi wa Mungu, ni vigumu sana kuwashambulia ukafanikiwa. Ndio maana shetani anasema wewe umemzingira pande zote. Watu wanaomcha Mungu wamezingirwa pande zote na Mungu. Na shetani anajuaje kwamba hawa watu wa Mungu wamezingirwa pande zote? Maanake shetani alijaribu kuwashambulia pande zote, hakupenya. Ukiwa mcha Mungu, shetani hawezi kupenya kwenye maisha yako. Mungu amekuzingira pande zote. Na haya maneno anayasema shetani sio kwa sababu anafurahi, anayasema kwa sababu shetani amevunjika moyo, ameshindwa kupenya kwa wacha Mungu. Alafu shetani Anasema sababu Mungu wewe umemwekea ukingo pande zote pamoja na nyumba yake. Shetani paka nyumbani kwako anakuja. Sio tu anadili na wewe, anadili paka nyumbani kwako. Na ndio maana anazungumzia nyumbani kwake Ayubu. Anamwonyesha Mungu, mimi usinione hivi, mimi nimeenda paka nyumbani kwake, sikupenya. Shetani anasema usinione hivi, nimeshughulika paka na vitu vyake, sikupenya. Kwa hiyo Mungu sio tu anakulinda wewe, analinda na nyumba yako, analinda na vitu vyako. Shetani hawezi kupenya kwenye vitu vyako kwa jina la Yesu. Lakini shetani anakuonyesha natoka kuzunguka huku huku na huku humo. Maana yake nikikukosa wewe nakuja nyumbani kwako, nikikukosa nyumbani kwako nakuja kwenye vitu vyako, nikikukosa kwenye vitu vyako. Anaenda jambo lingine. Ulinzi huu shetani anaoulalamikia ni ulinzi usioonekana kwa macho ya nyama. Ndio maana mtu akituona walokole namna hii anaweza kuona kama sisi hatuna ulinzi. Test. Test ni ulinzi wa kiroho unaotokana na uhusiano wetu na Mungu. Ulinzi huu wa kiroho, huu wigo, huu ukingo ni ulinzi wa kiroho unaofanywa na Mungu, unaotokana na mahusiano yetu na Mungu. Na unajua wigo ama ukingo ni ulinzi unaowekwa na Mungu mwenyewe katika ulimwengu wa roho kwa watumishi wake. Hebu nisomee Zekaria sura ya 2 mstari wa 5. Kwa hiyo unaweza kuona hatumchi Mungu bure. Shetani anasema hakuna kitu cha bure. Nimegundua wachaji wa Mungu wanapata ulinzi wa kimungu kwao wenyewe, nyumba yao na vitu vyao. Zekaria sura ya 2 mstari wa 5. Hebu nisomee hapo Zekaria 2:5. Naam. Ndiyo. Nani anasoma huyo? Haya, soma wewe Doris. Nitakuwa ukuta wa moto, asema Bwana, kukuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Ukuta wa moto utakuzunguka pande zote. Ndio maana wachawi wakikuona wewe wanaona unaungua ila uteketei. Ndio maana wanakupisha mbali, wanaona moto umekuzingirika kila mahali, wanaona aina gani huyu wa mtu anawaka. Mapepo mara nyingi wewe anasema usitusogelee. Sema kwa sababu gani? Hataki kuunguzwa sisi. Wewe mtu gani unatembea na moto unawaka? Ndivyo tulivyo sisi watumishi wa Bwana, tunalindwa na ukuta wa moto. Na ukuta wa moto sio kama vile Eti kama ukuta wa fensi yako ya nyumbani. Mwili wako huo mwenyewe ndio unaowaka. Kwa hiyo ukitembea hivi unatembea unawaka moto. Wachawi ndio wanatuenjoy sana. Wakituona tunatembea hivi kwa macho yao ya kichawi wanaona moto yamekaa. Hapa kuna limoto linawaka na hapa linawaka na hapa linawaka na viti haviungui. Moto tu unawaka. Ndio maana hawataki kukaa karibu na wewe. Unatoa moto. Umeona bwana? Unatoa moto. Ukuta wa moto umejengwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Kwa watu gani? Watu wanaomcha yeye. Unajua watu wanaotegemea nguvu za giza ni watu waliofilisika na kuchelewa sana. Sisi tunatembea na ukuta wa nini jamani? Wa moto. Yeremia 15 mstari wa 20 hadi 21. Nataka uangalie matokeo ya uchaji wa Mungu, sio kitu cha bure. Kumpenda Mungu hakuna hasara. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu hakuna hasara. Kuna baraka zake bwana. Yeremia 15:20 hadi 21. Mgogo twende. Neno la Mungu linasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma na shaba juu ya watu hawa, nao watapiga mawe lakini hawatakushinda. Tupige kelele, nao watapiga mawe lakini hawatakushinda. Ehe. Maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Watapiga mawe na hawatafanya nini? Hawatakushinda. Wow. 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 Oh, kila siku walokole mnaenda kanisani. Ndio. Ndio. Kila siku ibada. Ndio. Ndio. Mbona walevi kila siku ba? Amuulizi. Ila unauliza mlokole kila siku kanisani. Walevi kila siku ba, hata kama hana pesa ataenda ba. Watakuja wenye pesa watamlewesha, si ndio? Atuambii mbona kila siku ba? Eti kuja kanisani kila siku ndio lazima, oh, kila siku mnaenda kanisani. Kazi mnafanya saa ngapi? Kazi tunafanya kwa namna ya kumcha Mungu. Tuna namna yetu ya kufanya kazi. Kwani yeye sisi tunapokuja kanisani siku zote yeye katuzidi nini? Yeye ambaye haji kanisani siku zote katuzidi kitu gani? Sana sana sisi watu wa kanisani tunamsaidia na yeye. Au maisha ya kishamba, eti unalewa, eti unalewa, eti unalewa mpaka unalala ba, eti unalewa mpaka unaanguka kwenye mtaro. Hayo maisha ya watu wasiojitambua, washamba ndio wataishi maisha hayo. Sisi watu wenye akili zetu tunajua thamani yetu, hatuwezi kuwa na maisha ya namna hiyo. Muulize jirani yako, umesikia maneno haya? Faida nyingine ya kumcha Mungu, uchaji wa Mungu unapata uzima wa milele. Mithali 14 mstari wa 27. Mithali 14:27. Neno la Mungu linasemaje kuhusu wanaomcha Mungu? Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima.
Kumcha Bwana ni chemichemi za uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Unakuwa na chemichemi ya uzima, unapata uzima wa milele, unaepukana na tanzi za mauti. Watu wasiomcha Bwana wanapata tanzi za mauti. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, unapata uzima wa milele. Ndio maana shetani anasema, kwani nafikiri wanakucha bure? Mimi kuna kitu nimeona, mimi kuna kitu nimegundua. Wanakazana kanisani, wanakazana Bwana Yesu asifiwe, wanakazana kila siku kanisani kupiga makofi. Nimegundua pande zote, nimejaribu kupenya zote, sijatoboa. Maanake shetani alijaribu ndotoni, hakutoboa. Alijaribu nyumbani, hakutoboa. Alijaribu njiani, hakutoboa. Alijaribu kwenye vyakula, hakutoboa. Alijaribu kwenye nguo, hakutoboa. Pande zote hatoboi. Akasema kumbe nimegundua ndio maana wanakucha wewe. Hata hiyo Ayubu alikuwa haijui. Shetani ndo anatoboa siri. Kwenye vitu vyako, kwenye nyumba yako, shetani hawezi kufaulu kwenye nyumba yako. Nasema shetani hawezi kufaulu kwenye nyumba yako. Nasema shetani hawezi kufaulu kwenye vitu vyako. Kama alivyofeli kwa Ayubu, atafeli na kwako kwa jina la Yesu. Alafu likasemaje shetani? Faida nyingine linatuonyesha kumbe hatuabudu bure. Shetani likasemaje? Yeye umembarikia. Moja kati ya mambo ambayo shetani anajaribu kushindana nayo ni kuona baraka za kimungu zinafika kwenye maisha yako. Lakini safari hii akagundua Ayubu amebarikiwa, wacha Mungu wamebarikiwa. Piga kelele, sema mimi nimebarikiwa. Tena angalia sasa, shetani kwa nje anakuonyesha kama hauna baraka, anakuonyesha kama mtu uliyekwama, lakini shetani kwa ndani anajua huyu ni mtu tayari ameshafanya nini? Amebarikiwa. Amebarikiwa kwa sababu gani? Ni mcha Mungu. Wacha Mungu wamebarikiwa. Nasema wacha Mungu wamebarikiwa. Nasema wacha Mungu wamebarikiwa. Nasema umebarikiwa kwa jina la Bwana. Alafu shetani analalamika jambo jingine kwa Mungu, kwa wacha Mungu, anamwambia umemuongeza. Vitu ambavyo shetani huwa anavichukia, anachukia growth, anachukia ongezeko. Hataki uongezeke, anataka udumae. Kumbe Mungu ukiwa mcha Mungu anakupa baraka ya kuongezeka. Zaeni mkaongezeke. Zaeni mkaongezeke. Ongezeka katika baraka ya rohoni, ongezeka katika baraka za mwilini, ongezeka katika baraka ya uchumi, ongezeka katika baraka ya afya, ongezeka katika baraka ya mipango, ongezeka katika baraka ya ushindi, ongezeka katika baraka ya umiliki, ongezeka katika baraka ya hatima, ongezeka. Ndio maana shetani anataka watu wadumae, watu wawe wanafanya mipango, hakuna kinachotokea, ili watu wapate fadhaiko. Mungu anasema watu wanaonicha mimi wataongezeka. Growth. Lazima tukue. Uhusiano wetu na Mungu lazima ukue. Mfumo wetu wa kiuchumi lazima ukue. Maisha yetu ya kibiashara lazima yakue. Si unaelewa? Uwezo wetu wa kufikiri lazima ukue. Kukua ni mpango wa Mungu. Ukue katika hekima, Ukue katika mtazamo. Ni mpango wa Mungu. Shetani amegundua wacha Mungu wanatakiwa kukua. Alafu shetani akaongea jambo gumu sana. Akasema, kwa sababu hiyo mimi nimetaka kufanya mambo yangu, mimi nimefeli. Mungu akamwambia shetani. Kwa hiyo shetani akasema, unaona huyu anakucha wewe. Anakucha wewe kwa sababu ya vitu ulivyombarikia. Shetani akajenga hoja, anakucha wewe kwa vitu ulivyombarikia. Akamwambia Mungu, ukiviondoa hivi atakukufuru na utagundua hauna mtu anayekucha wewe. Mungu akamwambia shetani, all right, hiyo nayo hoja nzuri. Sasa mimi huwa sina tabia ya kuondoa vitu nilivyowapa watoto wangu. Ili viondolewe lazima wewe ndio uondoe. Sasa ili wewe lazima uondoe, lazima mimi nikupe ruhusa. Shetani ni very weak. Very weak. Anahitaji ruhusa shetani kuondoa hiyo chupa ya maji hapo. Anahitaji kupewa ruhusa. Kama Mungu hajampa ruhusa, hiyo chupa ya maji anataka sana kuiondoa, ila hawezi kuiondoa. Hai! Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nimesema makofi na vigelegele. Yaani nataka uelewe jinsi ambavyo tunavyolindwa. Ndio shetani akasema, hivi vitu ndio vinafanya akuche wewe. Walokole kwani tunaanzaga kumcha Mungu tukiwa na vitu? Amna. Huwa Mungu akisema na sisi kwa kutuokoa, tukitubu dhambi zetu tunaunganisha. Hatuna baskeli tunaunga, hatuna pesa tunaunga, tuko nyumba ya kupanga tunaokolewa. Hatujali kitakachoendelea mbele, lakini kadri tunavyokaa na Mungu ndivyo Mungu anavyobadili maisha yetu. Analeta viatu, analeta nguo, analeta kiwanja, analeta nyumba, analeta TV, analeta pasi, analeta gari, analeta pikipiki, analeta nyumba tena, analeta nyumba tena, analeta watu. Karabosa kaba. Mungu anataka tukue. Nasema tutakuwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi hatuanzagi na vitu. Shetani anasema anajivunia vitu, anakupenda kwa sababu ya vitu. Ayubu anasema mimi nilimpenda Mungu sina kitu. Umeelewa? Katika story ya Ayubu anasema mimi nilitoka kwa mama yangu nikiwa uchi na nitarudi wapi? Mavumbini nikiwa uchi vile vile. Kwa hiyo hivi vitu nimevipata kutokana na uhusiano wangu na Mungu. Sio nimekuwa na uhusiano na Mungu ndio nikapata hivi vitu. Hapana. Mimi nimevipata tu kutokana na uhusiano wangu na Mungu. Lakini hivi vitu havina chochote ukilinganisha na uhusiano wangu na Mungu. Kwa hiyo Ayubu anatufundisha alimpenda Mungu vile alivyokuwa. Hakupenda Mungu na vitu vyake. Alimpenda Mungu vile alivyokuwa. Alimbariki sawa, angeacha kumbariki sawa. Alimtetea sawa, angeacha kumtetea sawa. Alimuinua sawa, angeacha kumuinua sawa. Alimtokea sawa, angeacha kumtokea sawa. Ayubu anatufundisha alimpenda Mungu vile alivyo. Na ndio maana unaona shetani alikuwa anajua Ayubu anampenda Mungu kwa sababu ya vitu. Shetani alisahau vitu vimetokea tu njiani kutokana na uhusiano wa Ayubu na Mungu. Lakini sio Ayubu alitaka vitu kwa Mungu ndio akatengeneza uhusiano wake na Mungu. Hapana. Sisi hapa sio kwetu. Ukipewa magorofa ukifa utaenda naye? Mbinguni hatutaenda na magari.
Mbinguni ni kuzuri, hakuhitaji kitu chochote cha huku. Barabara tu zenyewe zile ni dhahabu. Ndio maana wezi hawatakiwi mbinguni. Si kama unaelewa? Wezi mbinguni hawatakiwi kwa sababu gani? Barabara ya dhahabu. Sasa sisi tunapita kwenda kumlaki Bwana, mwizi atakuwa anawaza nini? Ataanza kuchimbua. Wezi hawana akili. Ataanza kutafuta zana, achimbue dhahabu, aje duniani auze. Mbinguni hakutakiwi walevi kwa sababu barabara za dhahabu na kuna maua ya kipekee sana. Walevi, mlevi akianza kunywa pombe, mlevi anaonekana mstaarabu. Akisikia haja ndogo anaenda mbali. Lakini kadri mlevi anavyolewa ndivyo mwendo wa kwenda mbali unapungua. Mwisho mlevi anaanza kukojolea suruali yake. Watakojolea njia ya dhahabu. Ndio maana walevi hawatakiwi. Mbinguni kunatakiwa watu wenye sound mind, watu watakatifu, ili waweze kufurahia baraka za mbinguni. Mtu akiupata ulimwengu mzima na kupata hasara ya nafsi yake, itamsaidia nini? Maana yake nafsi yako ina thamani kama dunia nzima. Kumcha Bwana kuna faida gani? Unajua shetani si aliomba ruhusa, Mungu akamwambia haya, nakuruhusu, nenda ukaviguse vitu vyote vya Ayubu isipokuwa uhai wake. Kumbe shetani watu wanaomcha Mungu hawezi kuwafikia bila kupewa ruhusa. Angalia jinsi ulivyo expensive. Inabidi Mungu, shetani aende ajenge hoja, Mungu aielewe, Mungu atoe ruhusa, alafu Mungu anatia mipaka, anasema gusa vitu vyote. Ndio ile mavitu kwa Mungu hayana maana. Gusa vitu vyote isipokuwa nini? Uhai wake. Basi shetani akajitokeza. Sikapata ruhusa. Mimi napenda alipopata ruhusa, kule alikokuwa anaenda kupiga matukio, alikutana pia na vichwa vingine. Vichwa sio vya kipolepole kwenye matukio. Kuna vichwa alikutana navyo haviamini kifo cha halaiki. Si unaelewa? Ukisoma ile maandiko anasema walikuwa wanafanya sherehe katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, eh? Si ndio? Upepo ukaja wa mbisho ukapiga ile nyumba, watu waliomo mle wote wakafanya nini? Lakini kuna kichwa pale kilitoka kikasema, mimi tu nimetoka ili kuleta habari. Shetani alikutana na vichwa. Mungu alikuwa na mitambo mingine ya kazi, haitaki kuteketea kwa pamoja. Ikatoka jamaa linapeleka taarifa, lazima awepo mpeleka taarifa. Kwa hiyo shetani aliua watu, lakini hakuua wote. Kuna majitu yalitoka, akaleta majambazi ya kiroho, kuna jitu likatoka, akasema Wakalidayo walikuja ila mimi, mpiga kelele, sema ila mimi. Nataka nikuhakikishie, lazima uwepo wewe ili ijulikane yuko Mungu aliye hai kwa ajili ya watu wake. Itakuwa ila wewe kwenye familia hiyo umefanikiwa kuliko wote, ila wewe kwenye familia hiyo umekuwa na baraka kuliko wote, ila wewe kwenye familia hiyo umeokoka kuliko wote, ila wewe kwenye familia hiyo una neema kuliko wote, ila wewe kwenye familia hiyo unapenya kuliko wote, ila wewe, ila wewe, ila wewe. Amen. Kumcha Bwana kunaongeza ama ni chanzo cha maarifa. Mithali 1:7, Shetani aligundua hatumchi Mungu bure.
Mithali 1:7. Maandiko yanasemaje? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Halafu bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Faida ya kumcha Bwana, unapata chanzo, unapata source ya knowledge. Source ya knowledge. Source ya maarifa. Maarifa ni kujua nini ufanye, wapi ufanye, saa ngapi ufanye na namna gani ufanye. Unapata source.